Me and myself and I name is Kwisha De La Cruz. Nai, mambo vipi?
Poa mambo, sugar girl, uko poa?
You looking beautiful.
Thank you as always.
Kuanzia juu mpaka chini amekuvalisha nani?
Ah, mimi najivalishaga mwenyewe rafiki yangu. My hair is all about Johnny Hair Time to Shine. My dress imenitoka 400,000 sasa hivi. Yeah.
Na nywele?
It's all about Johnny Hair, makeup, Twalibu makeup, yeah.
Kwa hiyo mtoko wako wa leo ni 400,000 gauni.
Ah, 500,000 gauni.
500,000.
Gauni 500,000, nywele yangu ni 300,000, makeup yangu ni 100,000, heels, nianze upya?
800,000. Nini? Nini? Anza upya 500,000.
Okay. Gauni sijashona, nimenunua chapu kwenye mtandao ni 500,000. My hair ni 300,000.
800,000 hiyo.
My makeup ni 100,000.
Okay.
My shoes ni 100,000. Very simple.
Umevaa YM.
1M, yani simple, yani kidogo tu.
Kama umeona kama umepania sana hivi.
Ah, no, unajua unapoalikwa kwenye shughuli za wenzako, mi ni msichana mwenye muonekano, kwa lazima nipendeze. Haina kupania. Yani hii ndo kawaida, yani nimevaa tu, it's normal.
Bajeti yako ndogo sana kwenye mavazi. Yaani umejibana sana kuganisha ngapi?
It's depend na kitu unachokifanya. Unajua sio kila siku una event, siku nyingine unaweza ukatoka ukavaa hata dira lako tu la 12,000 na mtandio wako ukatoka.
Lakini mpunga upo unaruhusu Nai kuonekana hivi.
Of course, kwani ndo mara yangu ya kwanza naweza nikawa nimetokea kwenye red carpet navaa? Ni mara nyingi ukipiga hesabu unaweza ukafungua duka, si ndio? Yeah.
Kwa hiyo mwanaume ambao unakuwa naye inabidi avumilie hili.
Ah, sio avumilie, yani awe katika hiyo system ya kuelewa kwamba vitu anavyotakiwa kufanya ni vikubwa, sio vya kawaida, sio vya kitoto. Yeah.
Kuna wakati mwanaume anaweza kukimbia hayo majukumu.
Hapana. Yes, sina historia hiyo.
Lakini Nai, duka letu vipi? Saluni yetu sasa hivi tunaona
Saluni ili close kwa sababu nilikuwa nafanya renovation sehemu nyingine, lakini nikaja nika change kubadilisha biashara, ndo niko kwenye matengenezo na nitawaalika very soon.
Haya.
Lakini kitu kingine ila ni surprise, japokuwa mmeniuliza naomba niwajibu, lakini yeah, watu wa get ready inshallah.
Yeah, una uhusiano gani na Nandy? Lakini tumekuwa hatukuoni ukihudhuria baadhi ya matukio ya masuperstar sasa hivi.
Yaani mimi nahudhuria sana, ila tu ni mtu ambaye nikifika mapema sana nawahi kusikia usingizi, kwa naenda zangu kulala. Yaani kama hapa sidhani kama nakaa muda mrefu sana, kisha ona vitu vya muhimu vishanipita, siwezi kusubiri mpaka watu wanatoa viti na mimi nipo soko hiyo.
Kwamba kijacho nini?
Mimi no, mimi nimebadilisha tu lifestyle yangu. Nimekuwa sitaki mambo mengi, stoki, siendi ma clubs, sifanyi nini. Ni mtu wa kukaa ndani every time, kusubiri vitu vyangu.
Nai sasa hivi ana date na nani?
Eh?
Ana date na nani?
Nikwambia date na bwana wako.
Sawa.
Na date na mtu. Na date na mtu.
Superstar.
Hapana wewe, siwezi kudate mimi na superstar, nampeleka wapi?
Hawana mkwanja.
Ah no, yani siwezi, wapo na mkwanja, siwezi kudate na superstar mimi.
Sababu gani?
So level zako.
Eh?
Kwa sababu gani huwezi kudate na
Ah, yani siwezi mambo hayo. Yani nishabadilika, nishavuka kwenye mambo ya kudate na superstars na wasanii, nishavuka huko.
umejifunza nini labda?
Niko na grow na watu ambao wengine yani tofauti kabisa. Yeah.
Fanya biashara.
Kwa upande wako kuna shida gani pengine ya kudate na mtu maarufu kama wewe?
Shida vitu vinakuwa viko wazi sana. Umeelewa? Vitu vinakuwa viko wazi. Yaani ningekuwa hapa na date na msanii, angekuwa hajaja hapa yuko kwenye show, najua lazima mngeniuliza. Eh, shemeji yuko wapi? Tunamwona kwenye show hivi na hivi. Mkigombana vitu vinaenda kwenye mitandao. Kwa hiyo I don't like hicho kitu kwa sababu nishawahi kudate huko nyuma, so yani nimekuwa yani siwezi. Yeah.
Unamaanisha nini kwamba ule ni utoto mwingi ama nini?
Iwe tu ijulikane hivyo kwa sababu unajua wasanii, sisemi kuzungumzia vibaya, ila msanii ana vitu vingi vya kufanya. Umeelewa? Ana mambo mengi, anapendwa na watu wengi. Kwa hiyo vishawishi ni vingi, so sina muda wa kudate na mtu maarufu wala msanii.
Na level zako sasa hivi ni za wafanya biashara kina Freddy.
Jamani. Watu ambao wana, kwa nini Freddy? So Freddy, siwezi kudate na Freddy wala sidate na Freddy. Ni watu wengine. Ni mtu mwingine au watu wengine. Yeah.
Mahusiano yako sasa hivi na Moni Centrozone yakoje?
Mshikaji wangu tu.
Mnawasiliana sasa hivi?
Kawaida tu mwanangu yani.
Yule ni Dodoma nini, mwanangu wa Dodoma, kwa hiyo hata kama angekuwa sio hivyo, yani ni mshikaji wangu, tushaishi vizuri, tushakosana, tushafanyaje, kwa hiyo siwezi kuishi naye kwa chuki. We good, yeah.
Kuna mashabiki wanauliza pengine naye ana shida na Amber Lulu.
Sina shida na yule msichana. Basi tu kama mnavyoona zinavyotokea, naweza nikatupiwa kijembe, mi binadamu narudisha, unajua zile. Na mara ya mwisho fan page zangu au wale watu ambao wanatumia jina langu kwenye mitandao niliona ndo wamempa vijembe ambalo, lakini sio mimi. Ila yeah, hivyo.
Na unahisi hizi battle za back to back kati ya Coco na Amber Lulu zinatokana na nini?
Sijui, mimi sielewi yani, mimi mwenyewe naonaga, tunaona nimepigwa kidongo na mimi naona okay, nirudishe kwa upande upi, nikurudishie au nikae kimya? Kwa hiyo iko inakuaga hivyo.
Wanasema umeponda gari yake.
Gari gani tena jamani?
Ndio wanataka kuona.
Ipi?
Ile alioandika Amber.
Sasa mimi niiponde, mimi ndo nimemnunulia, ndo nimemlipia hela, mimi rafiki yake, sio rafiki yangu, ndugu yangu, sio ndugu yangu, yani nimponde, sijamponda.
Kwamba yeye hawezi kununua, unasema kwamba umemnunulia, kwamba hawezi nunua mwenyewe.
Akununua mwenyewe uongo, sijui lakini
Kwa nini hawezi kununua mwenyewe?
Hawezi kununua.
no, kwa mimi ninavyojua, unajua vitu vingine mtu useme ukweli. Kununua ile sidhani ni uongo, hata yeye mwenyewe anajua, hata kama ananiangalia ni uongo, lakini sasa sijajua. Ila tunamuombea kama kanunua basi anunue nyingine, kama hajanunua anunue.
Kwa nini unasema hawezi kununua, kwamba hana mtonyo?
Sijui.
Pengine kuna maisha ya kimya kimya, anafanya biashara, hajaweka mtandaoni, labda na michongo mingine anamuingizia hela.
Biashara gani wewe? Wewe unaweza kufanya biashara yako usipost kwenye mitandao? Unataka wateja mashamba ya gani ya nini? Mashamba ya watu wale wa mjini na mashamba hapo na
Tunasema mastaa wa kike amsapotiani kama hivyo, mtu akiona maendeleo mnakuwa mnapigana mishale.
Yani mimi nakunja nini? Mimi sijakunja chochote. Mimi sijakunja chochote. Ile comment iliandikwa na nani? Na fan page. Alafu hata kama yani ni yeye na maisha yake, yani sitaki kumuongelea sana kwa sababu ni yeye na maisha yake na mimi na maisha yangu. Tushawahi kuwa na story nzuri back in the days na tushawahi kuwa na story mbaya. So you never know mimi na yeye nani alimkosea mwenzake. Kwa hiyo hivyo nimeflash kama tuliwahi kuongeleana, kuchambana, kufanyaje, nimeflash yani kinyamwezi. Yeah. Hata nikutana naye tutapeana hai hivyo, yani hata tusipopeana hai vyovyote kinyamwezi. Yeah.
Hivi mmiliki halisi wa chui jike ni nani?
Mmiliki halisi
Yani ambaye ni the real chui.
sijajua. Kwani kila mtu anaweza kajiita anavyojisikia? Anaweza kajiita jina analojisikia.
Kuna Faima, kuna Paula, kuna wewe.
Wewe unaona ni nani? Wewe unaona utakayemuona wewe. Kila mtu ana macho yake. Wewe unaweza ukaniona mimi, wewe ukamwona mwingine, ukamwona mwingine. Lakini kila mtu na macho yake. You understand?
Labda kuna kazi mpya, maana tuna
Mimi nitawaalika kwenye press very soon inshallah. Mtajua anachotaka kukifanya. Tuombeane heri.
By the way, ulikuwa na umeshaanza piga pia hatua kwenye music ile. Alafu baada ya madongo sijui naye ana force na nini na nini, umekimbia. What happened?
Ndio maana nasema kuna vitu nilikuwa nafanya, pia nilikuwa naumwa, kuna vitu pia nilikuwa nafanya, kwa hiyo tuombeane tu heri. Yeah.
Kwenye muziki pia unarudi.
Yeah. Narudi kwa kasi sana.
Kwa ngoma za mtindo gani?
Nyingi nyingi tofauti.
Basi unajua na sauti yako iko vizuri kama unavyosikia. Tupate kidogo hata kama.
Wewe una kichaa.